Kwanza lazima nitoe ufafanuzi. Ninaposema kuna haja ya kuwa na mabadiliko ya katiba, simaanishi kwamba katiba iliyoko haifai, na siamini na sina hoja kwamba katiba ikija mpya ndio itamaliza matatizo ya watu. Kama umenisikiliza vizuri, nimesema kiongoze, yani kianze mchakato wa kuongoza ayo ambayo wenzetu upande wa pili wanalalamikia au ambao Watanzania wenye mawazo mbadala wanalalamikia. Kwa nini ninasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu Chama cha Mapinduzi ambacho kinaunda serikali kina wajibu wa kumsikiliza kila mtu, kila Mtanzania, kila Mtanzania. Kwa mfano, leo hii ikitokea Mtanzania yoyote amekosa, ana shida ya kiafya, tunaangalia ambavyo serikali iliyopo inavyoshughulikia yule mtu kupata. Tukisikia leo daraja limevunjika, utaona namna gani ambavyo viongozi wanavyoweza kukimbia kwenda katika ile eneo kushughulikia changamoto ile ya kimiundombinu. Sasa nilichokisema, kama utakuwa umenipata ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba kianze kuongoza mchakato wa mabadiliko ya fikra kwa watu. Na ndio maana ninaposema kuunda kamati inamaanisha kwamba kusikiliza watu. Kusikiliza, kwa sababu hawa ni Watanzania na wako sehemu ya nini? Ya Tanzania. Kama ambavyo unapojenga barabara inapitwa na kila mtu, hata wao unawasikiliza. Ukishawasikiliza unaangalia hoja ile ina mashiko. Hata kama ina mashiko kidogo, lazima tufanye namna ya kwenda wote kwa pamoja, kwa sababu hili taifa lazima twende wote kwa nini? Kwa pamoja, lazima. Sasa ukishaona kuna watu wawili watatu au kundi kidogo kina hoja, huwezi kuiacha kuishughulikia ati kwa sababu watu labda watu wengi hawataki. Hapana, unaifikiria, unakaa, mnajadili kwa kina, kwa hoja na kwa kushindana katika baadhi ya mijadala mbalimbali, then mnafikia mwafaka. Lakini hata ukiwa na katiba mpya namna gani, katiba haiwezi kukuletea maji, katiba mpya haiwezi kukuletea barabara, si ndio? Katiba mpya haiwezi kukuletea nini? Shule. Kinachokuletea shule ni namna ambavyo unajipanga. Swali hapa la msingi ni kwamba katika hii mifumo tulio nayo, kuna sehemu yoyote ambapo mtu analalamika kwamba ikiwa katika hali hii mimi sipati 1, 2, 3? Sasa inawezekana watu wakielimishwa watajua kabisa kwamba kitu wanachokihitaji, kitu ambacho wanakililia sio hitaji la msingi. Na ndio maana nasema lazima tuongoze mjadala wa fikira. Hii katiba hii unayoona, katiba inayopendekezwa hii ya mwaka 2014 ni katiba ambayo iliongozwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na kwa kumbukumbu zilizopo, katiba hii bunge maalum liliipitisha, lakini wale waliokuwa wanaitwa Ukawa wakatoka nje wakakataa. Katiba ilikuwa imeshafanya nini? Imeshapendekezwa. Na kama katiba hii ingekuwa imepita leo tusingekuwa na nini? Na huu mjadala. Sasa kilichotokea ni nini? Leo hii hao wanaolalamikia kwamba wanataka katiba mpya ndio waliotoka nje wakasema hii katiba hatuitaki. Hii katiba ukiangalia hii, ukaangalia mchakato wake, hapana, haikuwa katiba ya kuipendelea Chama cha Mapinduzi hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu kumbukumbu zipo, wao walishiriki. Na mimi nasema kwa mfano hii katiba ingekuwa imepita, yako mambo ambayo wanaolalamikia humu yasingekuwa ni hoja sasa hivi za msingi. Kwa mfano tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi, ukiangalia katika kwenye humu ambavyo ilikuwa imeundwa, ndio sasa hivi wanaotaka iwe.
Lakini wao wakakataa. Sasa katiba ingekuwa imepita, mimi nafikiri ziko hoja, na ndio maana katika wasilisho langu la msingi nasema sisi Chama cha Mapinduzi kichukulie wale kama ni watoto. Yaani ukiwa kwenye familia mtu akikosea, mtoto au mtu yote akikosea, na ukiwa ni baba, ukiwa kiongozi, usimwazibu kwa sababu yote alifanya nini? Alikosea. Akirudi akiomba msamaha unafanya nini? Unamsikiliza. Ukishamsikiliza unaanzia pale. Sasa hata kama hii walikataa na mchakato ulikuwa umeshaenda, tunaweza tukaanzia pale. Kwa hiyo sio kweli kwamba Chama cha Mapinduzi kinaogopa mabadiliko ya katiba. Ukiangalia ile katiba ya mwaka 1977 mpaka hii tulionayo ina zaidi ya mabadiliko 14. Yote hamna mabadiliko ya kuifavor CCM. Kwa sababu leo hii tuna wabunge wako kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale wabunge wote katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Unajua sisi, unajua kwenye hii mambo ya mchakato wa uchaguzi kuna mtu anatafuta kimbilio la ukosefu. Hiyo ipo kwenye siasa. Mtu akiona atashindwa anatafuta huruma kwa wananchi kwa kutumia hoja. Sasa wewe kama ni chama cha kushika dola, huwezi hakuna huruma. Kula hakuna nini? Mnanadi sera ukishinda. Sasa tuangalie wale wabunge walioko katika wabunge wale walioko katika bunge wako zaidi ya wabunge zaidi ya 40 wa upinzani. Sasa kama mambo yakuwa sawa na bado wakaingia, sasa waliingiaje na mambo yako sawa? Yaani kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliamua tu ikasema we nenda, we nenda, we acha. Haiwezekani. Ni kwa sababu watu walishiriki mchakato wa uchaguzi. Na mtu kama hajawahi kushiriki mchakato wa uchaguzi, kwenye mchakato wa uchaguzi hakuna kitu cha kupewa. Hakuna kitu ambacho utakipewa kwenye sahani nyeupe. Ni lazima ushiriki. Na watu wengi wanafikiri kama mchakato wa uchaguzi ni kwenda kupiga kura tu. Hapana. Unaweza kuwa na kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, kuhamasisha wanachama wako wajiandikishe, kutafuta mgombea anayekubalika, mwenye sifa nzuri, anayekubalika na wananchi na anayewajibika na anayesikiliza kero na kujua kwamba changamoto za watu za pale ni changamoto za aina gani. Vyama 17 vimeonyesha juzi katika zile kanuni wakati wanasaini, vyama 17 vimeonyesha vinasaini kwamba vitashiriki katika huo mchakato. Kwa nini Chama cha Mapinduzi kinashinda? Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa sababu katika ilani yake ya uchaguzi kinazungumzia masuala muhimu yanayo. Kuna baadhi ya vyama ukiviuliza ilani yake iko wapi, hawana. Lakini kwa Chama cha Mapinduzi naweza kukuonyesha kwamba kuna iko ilani na watu wanasoma, ni mkataba kati ya wananchi na nini na watu. Ndio maana uchaguzi unakuwa ni miaka mitano mitano, na kila baada ya miaka mitano unapimwa kwa kitu ambacho ulifanya nini, ulifanya. Mambo mengi kwa Arusha mjini yametekelezeka, lakini machache ambayo hayajatekelezeka lazima tukubali ukweli kwamba hajatekelezeka. Na kwa nini hajatekelezeka? Sababu zinajulikana. Mimi kama Mtanzania binafsi na kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kusimamia haki na wajibu wa sheria pasipo kuogopa mtu yoyote na kutimiza wajibu wangu wa kikanuni kama nilivyofanya hivi, kwamba panapohitaji kushauri unashauri, panapohitaji kutoa mwongozo unatoa. Sawa? Kwa sababu usipotoa mwongozo, usiposema, jambo likiharibika, wewe unakuwa sehemu ya lile jambo kuharibika.